Almar'atu as-salihah sakanun lizawjihi, ni mume kuwa amepata sehemu ambayo yeye kuwa ni mtulivu. Wadhālika sakanun liruhi wa sakanun lijasadihi, yani kutulia kiroho na vile vile hata kimwili, kwa kuwa kunao mahala ambayo anaweza kupumbazika na kunao mahala ambayo anaweza kukidhi haja yake asiende kinyume na sheria ya Allah. Falidha hiya sakan, ni utulivu kwa mume kwa hali zote mbili, liruhihi wa jasadihi. ولهذا كما قال الله عز وجل: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza neema hii akifungamanisha na kuwepo kwake Allah subhanahu. Walidha qala wa min ayatihi, yani katika alama zenye kuonyesha kwa Allah yupo na yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Qala an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kwa Allah subhanahu amewaumbieni kutokamana na nafsi zenu wake, ambaye nafsi ya wanadamu. Lengo kama qala litaskunu ilaiha, ili hawa waume watakaooa wawe ni watulivu, kutulia kiroho na kimiili kwa huyo mwanamke ambaye atakayemoa. Thumma qala waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akajalieni kati yenu nyinyi mahaba na vile vile huruma kati yenu nyinyi. Thumma qala inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, kwenye hilo la kuoana pana aya tena kwa wale ambao wenye kufikiria hayo. Ma hadhihi alayat? Allah sema inna fi dhalik, hii narudi kwenye huko kuoana mume na mke, kwenye kuoana kwao kuna ayat. Huko nyuma Allah sema wa min ayatihi, lakini aya ameimalizia akisema inna fi dhalika la ayat liqaumin yatafakkarun.